Attention.
Bado tukisalia kwenye swala lilo hilo, Chuo Kikuu cha Rongo kimechukua hatua ya kijasiri na ya kupongezwa katika kusaidia akina mama wachanga wanaofuata elimu ya juu kwa kuanzisha shule ya chekechea ndani ya chuo chake, hatua ambayo imesifiwa na Wizara ya Afya. Kituo hiki kinatoa mazingira salama ya malezi ambapo wanafunzi wanaonyonyesha wanaweza kutunza watoto wao wachanga wakiendelea na safari yao ya kupata elimu. Mpango huu ulizinduliwa wakati wa uzinduzi wa kongamano la siku tatu lililoandaliwa katika chuo kikuu kuadhimisha wiki ya unyonyeshaji duniani. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, katibu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni alipongeza uongozi wa chuo kikuu kwa kuweka nafasi ya kusaidia ambayo inahimiza kunyonyesha na kuimarisha uhusiano wa mama na mtoto. Hata hivyo, alieleza kusikitishwa na ongezeko la hali ya unyonyeshaji kutumia chupa miongoni mwa kina mama, akibainisha kuwa kiwango hicho kimepanda kutoka asilimia 26 hadi asilimia 34.
The babies are kept there safely. They are being looked after by their caregivers. You can just come maybe twice or thrice a day and breastfeed, then continue with your work. Maybe you go and study, or those who have their businesses, you go.
We need to tell the world that breast milk is the first initiation for a child, and it is the best for the first 6 months. We are going all round to the counties to ensure that the healthcare worker knows what to check to avoid also malnutrition in young children. And that is why you have also seen in the creche, we have equipment, we have beds, we have farm and non-farm equipment to ensure that the children are all round and taken care of at any given time.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inaendelea kutoa hamasa na